Ndo kama hivyo Shem. Yaani kuna muda nikimwona amepita natamani kumfanya kitu kibaya. Yaani ananiumiza. Shem, natamani hata kuitoa hii mimba. Yaani nimechoka.
Kwa nini ifikie huko?
Naumia. Hajui tu.
Hutakiwi kufikia huko. Hivi unajua kwamba kutoa mimba ni dhambi? Yaani sitegemei kwamba utatoka hapa utaenda utafanya kitendo kama hicho. Ninakuamini. Nikwambie kitu shemeji yangu. Mimi nitasema naye. Mimi yule namudu. Yaani na kama akiendelea na msimamo wake huo, niko tayari hata kugombana naye. Lakini usitoe mimba. Kutoa mimba ni dhambi. Na unahatarisha afya yako. Usifikie huko. Sawa?
Anyway, kama utaongea naye ni sawa, ila Shem, mbona leo uko huku?
Kijana wangu kidogo katoka, amepata shida kidogo. Sasa nimeamua nikae mwenyewe hapa. Maana ndo kijana ninayemwamini.
Uko vizuri.
Yeah.
Umejitahidi kusoma na huku.
Yeah. So unajua ukichukua mkopo na nili vibumu ndio vinasaidia saidia.
Kwa hiyo boom zinakuja huku.
Wewe boom lako unafanyia nini?